Mambo vipi? Karibu katika YouTube channel yetu ya Mangara TV. Asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja. Kwa maana kwamba kila tunapoweka video zetu basi wewe unazipata. Pia nikushukuru wewe ambaye unaendelea kuwa nasi. Ila kimsingi nakwambia tu ukisubscribe basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Mangara TV. Unaweza ukatufollow huko, unakuwa umetisha kabisa. Yes, ni kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, mambo yakizidi pamba moto kwelikweli. Hapo jana mara baada ya mchezo kutamatika, Da Young African dhidi ya Azam FC, mchezo huo uliokwenda mpaka dakika 120 na kwenda kuruhusu mikwaju ya penati, Da Young African wakiibuka na ushindi na kuchukua kombe hilo la CRDB Federation Cup. Moja ya mchezo bora ambao naweza nikasema huu ndio mchezo wa kufungia msimu, basi ni mchezo ambao umewakutanisha Yanga dhidi ya Azam. Tumeona ubora wa wachezaji, tumeona ufundi pamoja na mbinu. Bakari Nondo Mwamnyeto hapo jana akiweka wazi mara baada tu ya mchezo kutamatika, Da Young African dhidi ya Azam FC. Vilio na huzuni zilitanda kwelikweli katika uwanja wa Amani Stadium uliopo Zanzibar. Moja ya jambo ambalo wengi mashabiki bado hawataki kuamini. Bakari Nondo Mwamnyeto tayari ametoa mkono wa kwaheri, kwa maana rasmi ameachana na klabu ya Da Young African. Nini haswa ama kuna sababu gani? Tunaambiwa KMC, timu ya Dar es Salaam, watoto wa Kinondoni wamekuja kuweka mzigo. Hapa tunamaanisha fedha. Da Young African imechukua hatua hiyo ya kumruhusu mchezaji wake huyo, kwa maana wao sasa wanajipanga na kuimarisha kikosi chao. Ikumbukwe tu umri wa mchezaji huyu tayari umeshakwenda. Nikizungumzia umri umekwenda, basi umekwenda kweli kweli, na mpira wa kisasa unahitaji wachezaji vijana kweli kweli. Bakari Nondo Mwamnyeto anakwenda kuungana na mchezaji kutoka Simba Sports Club, hapa namzungumzia Shomari Kapombe, naye anakwenda KMC. Tayari dili lake limeshakamilika vizuri. Mchambuzi wangu yeye atakwenda kueleza kwa kina sababu zipi zilizopekea ama zilizochukuliwa na Da Young African mpaka kuchukua maamuzi ya kumtoa mchezaji huyu. Mtaalamu wangu wa soka yeye anakwenda kuielezea jamii Yanga wapi watafaidika kwa kumuacha Bakari Nondo Mwamnyeto na KMC nini haswa wanakwenda kufaidika kwa kumsajili mchezaji kutoka Da Young African. Mimi niseme tu hii ni Mangara TV na kukumbusha kama hujasubscribe basi unachelewa. Anza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu. Karibu ndugu yangu, uwaelezee wa Tanzania namna gani usajili huu unakwenda kufanyika.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa naweza nikasema Yanga amefanya kitu cha maana, pia hata yeye mwenyewe mchezaji kafanya kitu cha maana, kwa sababu kwa pale Yanga hizi kipindi cha hivi karibuni alikuwa hapati namba. Nadhani tulikuwa tunaona wote, alikuwa anaingia dakika za mwisho, sometimes hachezi kabisa katika game zake. Ndio maana jana akaamua kuweka wazi. Kaamua kuweka wazi kwa sababu gani? Kwa sababu ameona hana namba tena pale Yanga, hana tena kipya pale Yanga, hana tena cha kuwafaidisha mashabiki wa Yanga, pia hata uongozi wa Yanga, kwa sababu umri tayari umeshakwenda. Na Yanga sasa hivi anachoangalia ni vijana. Anaangalia vijana kwa sababu gani? Anaangalia vijana kwa sababu ya mashindano yao ambayo yanakuja mbeleni. Nadhani tunafahamu Yanga Msimu unaokuja na mashindano makubwa sana ya kimataifa. Nadhani tunafahamu kwamba ni mechi ngumu sana za kimataifa, pia anahitaji kufika mbali. Sasa unapokuwa na mtu tayari umri umekwenda kidogo, inakuwa ni changamoto. Ndio maana
Lakini kwa namna ambavyo unaona soka letu la Tanzania, basi shaka mimi nahisi bado alikuwa anahitaji kuichezea katika klabu ya Yanga.
Hapana, mimi sioni kama alikuwa anahitaji na kuchezea Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga kuna Dickson Job, kuna Ibrahim Bacca. Angalia hivyo ni visiki kwa sasa, nadhani tunafahamu wote wachezaji ambao ndio beki bora kwa sasa hivi kwa hapa Tanzania, ndio beki ambazo hazipitiki vile tunavyodhania. Sasa ilifikia hatua paka nani Mwamnyeto akawa anaitwa kwamba Magwaya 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 kwa sababu anachomesha timu. Na mchezaji kama huyu hapa ambaye anakuwa ana pressure sana kwa sasa hivi, nadhani tunafahamu Mwamnyeto kwa sababu ya hofu kwa mashabiki hawamwamini tena, kwa sababu kashafanya matukio mengi, kashachomesha timu sana, ndio maana.
Lakini mimi nafikiri muda ulikuwa bado, kwa sababu ukiangalia umri wa Mwamnyeto tofauti na umri wa John Raphael Bocco. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri Yanga wamekuwa na haraka zaidi. Penginepo wangeendelea kumuamini, yawezekana angeendelea kufanya makubwa katika klabu hiyo.
Hapana, asingefanya makubwa hiyo yote, kwa sababu tunakumbuka alishafanya makubwa huko nyuma, kipindi akiwa Coastal Union alishachukua MVP wa ligi akiwa Coastal. Sasa inapokuwa kafanya vitu vizuri nyuma, alafu inakuja kufikia hatua unaanza tena kupotea kwenye game pale, tayari maana yake muda wako umeshapita. Yanga ndio maana akashaona kwamba muda wa Mwamnyeto umeshapita. Pia hata Mwamnyeto naye ameona hapa sina changu tena Yanga, ndio maana akaamua kwenda kujitafuta pengine. Huenda KMC wameona kwamba tukichukua huyu atatusaidia kiasi fulani, kwa sababu tayari ana experience na game nyingi.
Okay, nani kabla tujaenda kwa KMC kumzungumzia mbadala wa Bakari Nondo Mwamnyeto kwa usahihi kabisa, unahisi nani anakwenda kuvaa viatu vyake? Kwa maana kwamba wachezaji wanaweza kuwa wengi, nani anakwenda kuchukua kile kitambaa ambacho yeye anakivaa? Nani anakwenda kuvaa viatu vyake katika klabu ya Yanga? Ikumbukwe Yanga ni klabu kubwa kwelikweli na yenye mafanikio. Bado imani yangu inaniambia mtu atakayekwenda basi awe mtu sahihi katika klabu hiyo.
Kwa hapa Tanzania sijaona bado beki mzuri wa kufikia pale Yanga ambapo wanahitaji wenyewe. Kama Yanga wanahitaji wapate mtu mzuri ambaye atakuja kuzidi jinsi alivyokuwa anacheza Mwamnyeto, ambaye atakuwa juu yake, labda ajaribu kutoka nje kwenda kuangalia, lakini kwa hapa Tanzania bado nadhani tumeona Simba amemchukua Lameck Lawi, ndio beki bora kwa huu msimu. Sasa ukisema tena Yanga naye aingie humu ligi ya ndani, sijaona beki. Kama Yanga kaamua kumwachia, basi na yeye afanye utaratibu wa kwenda kutafuta mchezaji mwingine nje, beki mwingine ambaye anajua atakuja kuwa kama mbadala wake.
Lakini huyu ni mkuu wa timu, nazungumzia ni captain. Namna gani anakwenda kuiacha timu? Kuna shida ipo.
Shida hakuna, kwa sababu nadhani tunaona John Raphael Bocco ameondoka Simba akiwa na amestaafu mpira, naweza nikasema hivyo, kwa sababu kaacha kucheza sasa hivi, sio mchezaji tena na ameshakuwa kocha, akiwa kama kiongozi wa timu, akiwa kama captain. Sasa kumuuza mchezaji kama captain sioni ajabu, na anaweza akavaa kitambaa chake Dickson Job, anaweza akavaa kitambaa Ibrahim Bacca, hata pia ni wachezaji pia na wanaaminika. So kama ameamua kumuuza Yanga, wenyewe wamuuze, wasiangalie kwamba ni captain. Ishauzwa makapteni wengi sana, kwa hiyo atakuwa sio wa kwanza.
Wewe unahisi viongozi wa Yanga pengo lake wanaweza wakaliziba na mchezaji gani kutoka katika nchi yetu ya Afrika?
Katika nchi yetu ya Afrika kwa sasa sijafahamu vizuri, kwa sababu naweza nikataja mchezaji afu ikawa uwezo wao wa kifedha ni mdogo, kwa sababu Yanga yeye anachohitaji sasa hivi anaangalia kijana, na ukiangalia vijana kwa sasa hivi wengi ambao wanafanya vizuri wanakuwa kiwango kipo juu sana cha kifedha, na Yanga siwezi nikawasemea kwamba uwezo wao mdogo wa kifedha, lakini bado sijaona kwa mchezaji wa hapa ndani kwamba watamchukua kwa haraka, paka itakuwa watavutana vutana sana, lakini kama wana akili watoke nje, kama kuna uwezekano, kama pesa wanazo waende wakaangalie klabu kubwa kama kuna uwezekano.
Hatuna timu zetu za Tanzania zimekuwa na kasumba ya kuto kuamini wachezaji kutoka katika falme za Kiarabu, pia uwezo wa kifedha. Tunaona Simba wenyewe wana mgongano na golikipa wa Kiarabu Ayub Lakled. Je, kwa upande wa Yanga unahisi wanaweza?
Kusajili beki wa Kiarabu, unajua kwa hii ligi yetu ni ngumu sana kumleta mtu mweupe, kwa sababu sisi game zetu nyingi sana tunacheza mchana, nyingi sana tunacheza jua kali, na mtu mweupe waga ana allergy sana na jua. Cha pili ni viwanja vyetu. Viwanja vyetu bado vipo chini sana ubora wake. So unaweza ukachukua mchezaji akiwa mzuri huko nje, lakini akija hapa unamwona mbovu. Naweza nikatolea mfano wa kina Dejan. Dejan alikuja ni mchezaji, ni bonge la striker, lakini Simba hawakujua kumtumia. Ikafikia hatua kuonekana ni mchezaji mbovu na aliamua kuondoka katika klabu ya Simba. Hata Yanga kuna kipindi alichukua mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Continue. Kuna Continue, kuna yule mwingine alikuja nani, simkumbuki jina vizuri. Walikuja wale lakini bado hawakufanya vizuri, wakaonekana bado viwango vyao ni hafifu kwa sababu ya viwanja vyetu. Pia jua la huku linawashinda na hali ya hewa ya huku ni mbovu kwao.
Okay, twende sasa moja kwa moja kwa KMC. Bakari Nondo Mwamnyeto anakwenda kuitumikia KMC. Nafasi yake haswa ikoje katika klabu hiyo? Kwa maana kwamba KMC nayo ni timu ambayo inahitaji kufikia malengo.
KMC naweza nikasema namba ipo. Namba ipo kwa sababu tayari pale huyu ni mchezaji ambaye ana daraja kubwa, pia ana profile kubwa. Kwa hiyo huwezi ukamchukua Mwamnyeto kutoka Yanga ukampeleka KMC ukaenda kumfikishia benchi. Sidhani kama atafikia benchi kwa sababu nikiangalia beki za KMC pale kuna huyu mchezaji nani huyu Andrew Vincent Chikupe na mwenzie. Chikupe na mwenzie bado kuna mapungufu wanayo. Bado kuna madhaifu wanayo. Huenda akienda Mwamnyeto akafanya bato na Andrew Vincent Chikupe, watafanya kitu kizuri.
Kwa mtazamo wako, labda kwa nini Bakari Nondo Mwamnyeto kuangalia timu nyingine ameiangalia KMC? Mimi ninachokiamini walau angetafuta timu ambayo haina changamoto kubwa.
Hapo huwezi ukamlaumu mchezaji kwa sababu mchezaji naye anaangalia fedha. Huenda amejaribu kufuatilia timu zingine kwa kimya kimya, labda chini chini, si hatufahamu. Kaona uwezo wa kifedha kule ni mdogo, huenda haitamani kwenda Geita au haitamani kwenda Singida, lakini fedha ambayo anaambiwa kule ni ndogo, kalizika na fedha ya KMC. Huwezi jua KMC kwa sasa hivi kuna kitu gani ambacho anahitaji mbele yao. Ndio maana ameamua kuweka kitita cha fedha, ndio ameamua kuweka kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kumchukua Bakari Nondo Mwamnyeto. So huwezi kumlaumu mchezaji kwa sababu yeye anaangalia fedha, ikilipa yeye anatumikia timu.
Kwa nini ya kwenda Simba?
Simba hajamhitaji. Nadhani Simba na yenyewe ni klabu kubwa, kwa sababu Simba nadhani tumeona sasa hivi Simba yenyewe ana madhaifu kidogo katika eneo la beki, hasa akisema kwamba mchukue Mwamnyeto tena itakuwa bado anatonesha kidonda, kwa sababu Mwamnyeto kwa sasa sio beki wa kumpeleka klabu kubwa kama hizo hapo, kwa sababu Simba tayari ana pressure kwa sasa. Simba nadhani tumeona ana madhaifu mengi sana, pia ana changamoto za kufungwa sana katika lango lake. So ukimpeleka Mwamnyeto bado atakuwa anaendelea kutonesha kidonda chao. Ndio maana Mwamnyeto hata yeye mwenyewe kajiongeza, kaamua kuangalia timu ndogo ambayo haina pressure. Timu nadhani KMC haina pressure kwa mashabiki zake, ataenda pale atacheza mpira ambao ume relax kabisa.
Okay, kuna taarifa hapa nimepenyezewa kuna taarifa hapa na mchambuzi mwenzangu ananiambia tayari dili la Yao Kouassi limeshakamilika kwenda Simba.
Dili la Yao Kouassi ndio limekamilika kwenda Simba kwa sababu Simba walikuwa fullback ya kulia ilikuwa bado hawajaipata vizuri. Tusimdharau sana Kapombe kwa sababu Kapombe ni beki mzuri, nadhani kishafanya vizuri huko nyuma, lakini muda unapofika waga na wenyewe wanasema muda wake kwamba muda umeshafika. Kuna vitu mchezaji anafikia hatua, kuna umri mwili unahitaji kufanya, lakini viungo vinakataa. Sasa kama Simba ameamua kumchukua Yao Kouassi, kuna kitu amekiona kwa Yao Kouassi pia kwenye timu yao katika beki ya kulia bado kuna mapungufu. Israel Patrick Mwenda ni beki mzuri, lakini bado huwezi kulinganisha na Yao Kouassi Attohoula kwa sababu Israel ni mzuri tu kwenye kuzuia, lakini kwenye kupandisha mashambulizi hawezi. Hana uzoefu mzuri wa kupandisha mashambulizi na Yao Kouassi anapandisha mashambulizi pia anazuia, anaweza akasaidia kufunga, anaweza akatoa assist. Ndio maana Simba akaamua kuchukua Yao Kouassi kumpeleka pale Simba ili wakamtumia vile wenyewe wanahitaji, na Huyu Israel Patrick Mwenda atakaa kama mbadala. Ikitokea kaumia Yao Kouassi ataingia Mwenda, kwa sababu Mwenda tunafahamu anaweza akacheza hata beki ya kushoto, anaweza akacheza hata beki ya kulia. Ndio maana Simba akaamua kufanya vile ili aongeze timu iwe itanuke, iwe timu kikosi kipana.
Wewe unahisi haya maamuzi waliofanya klabu ya Simba yako sahihi? Kwa maana kwamba vipi kuchoka kwa mchezaji? Da Young African wamemtumia Yao Kouassi, lakini Simba wao inakuwaje ili swala? Kwa sababu wanakwenda katika msimu na wana changamoto, hawakufanya vizuri katika msimu uliokwisha.
Mchezaji achoki, kwa sababu mchezaji ile ndio kazi yake. Ile ndio kazi yake, hawezi akachoka mchezaji. Nadhani kashapita klabu nyingi Yao Kouassi, hata kabla ya kwenda pale ASEC Mimosas Tanzania alikuwa under 20. Kapanda under 20, kaja timu kubwa, katoka timu kubwa amekuja Yanga. Yanga napo ataondoka ataenda Simba. Ile ni kama kazi, ni kama kibarua, ni kama fundi leo anahamia site hii, kesho atahamia site hii. Kwa hiyo pale bado hajachoka, bado anatafuta. Pia akienda Simba atawaofa kile kitu ambacho anahitaji na atawapa kile kitu ambacho yeye anaona kipo sawa kwake.
Unahisi itakuwa ni combination nzuri yeye na wachezaji wa Simba?
Naam, itakuwa combination nzuri kwa sababu hata mfumo wake na wa Simba upo sawa. Mfumo wake jinsi anavyocheza yeye na Simba vile inavyocheza haitofautiani sana, japokuwa yeye anakimbia sana ila anatoa pasi kwa wakati. Kwa hiyo kama atafanya vile kocha anahitaji na kocha atamtengeneza kwamba mimi mfumo wangu ni huu, basi ataendana na mfumo wa Simba, atatembea vizuri na wachezaji wenzio wa Simba. Kwa hana shida kabisa.
Wanasema hili chaguo sio la mwalimu. Hapa namzungumzia mtaalamu wa mpira Juma Mgunda, bali viongozi wa klabu ya Simba ndio wameshinikiza kufanyika kwa usajili huu. Madhara yake yakoje mchezaji anapokuja katika pitch wakati mwalimu yeye akumhitaji? Huoni kama kuna madhara ambayo yanaweza yakajitokeza katika pitch?
Unajua mpira wetu wa Tanzania una siasa nyingi sana. Kwa hiyo kuna watu wa sawa watasema kwamba kaletwa na uongozi, na kuna wengine watasema huyu kaletwa na kocha, na kuna wengine watasema huyu kaletwa na msemaji. Sasa pale inabidi we kama una akili sawa changanua, na unapoambiwa kwamba akili, kitu cha kuambiwa ongeza na cha kwako. Simba kama kaamua kumsajili mchezaji na ameona huyu anatufaa, basi wenyewe wachukue. Na kocha kama kocha, nadhani Juma Mgunda ni kocha mzuri tunamfahamu. Juma Mgunda aga ana kauli moja anapenda sana kuitumia kwamba ukishasajiliwa wewe kama ni mchezaji wa timu ya Simba, basi wewe hakikisha utachezea Simba na muda wote utahitajika kutumikia Simba. Sasa Juma Mgunda, hiyo kauli inamaanisha kwamba mchezaji yoyote ambaye atakuwa katika klabu ya Simba atapata namba na atacheza muda wote ambapo kocha atamhitaji. Kwa hiyo kama hajamhitaji kocha kuchezea katika klabu ya Simba, kuna muda atamhitaji pia atumikie timu.
Mimi naona kama kuna siasa ambayo inaendelea. Kwa nini mwalimu hakumuhitaji mchezaji? Kwa maana hayupo katika mfumo wake kimbinu, lakini viongozi wakishinikiza mchezaji asajiliwe. Hapa nahisi kuna upigaji mkubwa kwelikweli ambao unaendelea.
Sasa hapo kocha huwezi kumlaumu kwa sababu yeye kaajiriwa na mchezaji pia naye anakuja kama mwajiriwa. Kocha yeye atakachofanya atafanya kile ambacho anakijua. Naam, kama ikishindikana, kama akiona hayupo kwenye mfumo wake atamweka benchi, na kama akiona akaingia kwenye mfumo wake basi atamchezesha, kwa sababu hawezi akabishana na uongozi. Yeye ni kama mfanyakazi, ule ni uongozi na wale ni kama mabosi zake. Huwezi kubishana na bosi wako hata siku moja. Kama Simba amemchukua Yao Kouassi na Juma Mgunda atakuwa hayupo kwenye mfumo wake, basi inabidi yeye ndo afanye ili mchezaji aingie kwenye mfumo wake, na ikishindikana basi watajua jinsi ya kufanya, lakini sioni kama kuna shida kabisa hapo.
Unaviona wapi vilabu vyetu vya Tanzania katika msimu ujao? Hapa naizungumzia Young African, Simba Sports Club pamoja na Azam FC.
Hapo cha msingi tu tuangalie usajili. Tuangalie usajili, na naona kwa sasa hivi timu kidogo zinajitahidi kusajili, sema zipunguze siasa. Kama zimeamua kusajili zisajili kweli kweli, zifanye usajili wa maana, na kama zikisajili vizuri zitafika mbali. Kama zikisajili vizuri zitafika mbali, kwa sababu mpira siku hizi sio siasa. Mpira siku hizi fanya kitu ambacho kinaonekana, fanya kitu ambacho Kikiwa kwenye pitch kinaonekana kwamba huyu ni mchezaji kwetu, tumemsajili kwa milioni 500, huyu tumechukua kwa milioni 800, huyu tumechukua kwa bilioni 1. Hivyo unavyofanya mchezo ndivyo unavyokuwa bora na timu yako ndivyo inavyokuwa bora, lakini ukileta bla bla kwenye usajili hautafika mbali. Lakini kwa jinsi tunaona sasa hivi timu zetu zimekuwa serious kidogo, zimeongeza userious, basi kama huu userious ambao upo kwa sasa ukiongezeka zaidi na zaidi utaenda mbele.
Yes, huyo ni mchambuzi wa soka akizungumza vizuri kabisa katika heka heka za usajili 2024 2025. Ulichotakiwa kufanya ni kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Sisi ndiyo YouTube pekee tunayekupa update zenye ukweli.